Wewe unaelekea wapi?
Hospitali.
Unaelekea hospitali?
Ndio.
Unapeleka hospitali wakati kashakufa. Wewe una akili timamu wewe? Hebu pisha.
Hivi Abedi, kwani sisi tunakosea wapi? Yaani sisi tumekosea wapi mpaka staili hii ya maisha tunaendelea kuwa nayo? Tunafanya kazi ngumu kila siku, maisha magumu kila siku, pesa yenyewe haipatikani. Na kama maisha ni magumu, sio kwamba sisi tumekaa tumeboteka, hapana, tumesha haso sana, tumeshapambana sana, tunabeba mizigo daily, wewe mwenyewe unaona ni shahidi. Yaani sisi tunakosea wapi mpaka hatupati pesa ya kutosha? Pesa nzuri, pesa ndefu. Mbona kuna watu wanafanya kazi fupi sana alafu wanapata pesa kibao ya kutosha? Yaani sisi tunakosea wapi kwa mfano? Kwa nini isitokee kikafanyika kitu hapa tupate hela ndefu ya kutosha? Mimi nina wazo. Hem, tutafute kitu fulani tukifanye kidogo tu. Tusianze kuzunguka kwenda mbali, kufanya makazi magumu, kubeba mamizigo. Kitu kidogo tu afu tupatie hela ndefu. Wewe unaonaje?
Hivi Sule, unadhani mazungumzo hayo yako sawa kwa sasa hivi? Au ni kile ambacho nakizungumza wewe kiko sawa kwa sasa hivi? Wewe unataka kufanya kitu gani? Au ni kazi gani ambayo unataka kufanya wewe ya kusema kwamba ni kazi fupi alafu inakupatia pesa kibao? Ni kazi gani? Ni kwa nini usilizike na hiki ambacho napata? Mbona mimi sitamani kwa unafikiri kwamba mimi sitamani kupata hivyo vingine ambavyo nataka wewe tupate, sitamani?
Sasa kwa maisha gani haya Abedi? Kila siku maisha haya tunahangaika Abedi.
Sule, kuna wakati unatakiwa uriziki na kile unachokipata wewe. Unachokipata wewe kuna mwingine hapati kabisa yani. Sasa ukiwa unazungumza hivyo utakufuru Mungu Sule. Wakati mwingine na hata hapa wakati mwingine na hata hicho ambacho nakipata kidogo utakikosa kabisa. Wewe mfano sasa hivi umeshapata sasa mafanikio unayotaka wewe sasa hivi, ushafanya hicho kitu unachokitaka wewe, au watu wanaokuzunguka watakuonaje? Hali ya kuwa wanajua kabisa maisha yako wewe ni fukara wa kutupwa. Mimi fanya unachofanya, lakini mimi sidhani kama nitakuunga mkono. Hauko sawa kabisa hata kidogo.
Kwa hiyo jamaa ulivyoenda ulimkuta au imekuwaje?
Sikumkuta.
Kwa sasa umeamua kuacha sasa au ndio mimi nikwambia usimwamini, hela yenyewe ndogo. Sasa unaona ameshaanza mizungusho sasa.
Unajua uaminifu ndio kila kitu.
Mjomba, hela nimeikosa.
Wewe unasemaje wewe? Sasa kama hela umeikosa unaniambia mimi nifanye nini? Wewe si ndio umeweka mwenyewe huko ndani. Alafu nakuja umeikosa wewe.
Usimfokee mtoto hivyo. Anko, njoo. Ah, chukua hii. Sawa. Nenda wahi shule usichelewe, sawa? Ah, nenda. Mtoto pasi kumfokea hivyo.
Ah. Kazi yenyewe ngumu.
Sule. Unajua
Abedi, naomba unitunzie siri hii. Naomba uitunze siri hii, ukweli wa kuitunza. Nimeamua kukuambia wewe na kukuamini kwa sababu hakuna mtu yoyote ninayemwamini katika dunia hii zaidi yako. Na endapo utaitoa, basi inawezekana ikawa hatari katika maisha yangu. Mimi ndio nilimuua mtoto wa dada.
Sule unasemaje? Eh?
Ni tamaa tu ya pesa Abedi. Ni tamaa tu ya pesa ndio ilinifanya nifanye hivi. Mimi na hamu ya kuwa tajiri. Mimi nataka utajiri Abedi. Nimeshindwa kuvumilia kuendelea kuishi katika maisha ya kimaskini kama haya. Ndio maana nimeamua kufanya hivi.
Kwa umakini sana. Jambo unalotaka kulifanya utafanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni wengi walikuwa wanataka jambo kama lako na nimewasaidia wengi sana. Lakini naomba nikushauri kama kijana, maana sisi wote ni vijana na tuko katika utafutaji. Kaa ukijua kwamba hili jambo tunalolifanya ni la hatari sana, kwa sababu kama utatoweka duniani hujafanya toba ya hicho unachotaka kukifanya, sidhani kama utapata salama mbele ya Mola wako. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, tusifanye jambo hili.
Hapana, naomba unisaidie ndugu yangu, sababu mpaka mimi nakuja hapa, mimi niko tayari kwa chochote. Naomba tu unisaidie ndugu yangu, wala hakuna tatizo lolote.
Sawa, midhali umekubali, tutafanya. Lakini kaa ukijua unatakiwa ukubaliane nayo ambayo yatakayotokea. Jambo la kwanza, lazima umpoteze unayempenda. Na la pili, kazi yako itakuwa inafanyika kila siku ya Alhamisi saa 7 mchana. Lakini la tatu, unaruhusiwa kumwambia mtu, lakini usimwambie zaidi ya mtu mmoja. Endapo ukimwambia mtu zaidi ya mmoja, basi kitakachokukuta kitakuwa sio kizuri, kwa sababu hichi kiumbe ninachokupa ni kiumbe ambacho hakitaki masahara. Endapo ukikosea, kitakachokufanya sijui, na matokeo utakuwa unayaona kila Alhamisi saa 7 mchana.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda. Jambo la kwanza, lazima umpoteze unayempenda. Jambo la kwanza, lazima umpoteze unayempenda.
Asante.
Karibu tena.
Sawa. Kesho Alhamisi saa 7 mchana mimi nitaondoka hapa kwako. Nitakwenda kuwatafuta maisha yangu huko mbele ya safari. Ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Unitafute. Siku utakaponiona unidai nusu ya mali zangu. Na nimeamua kufanya hivi ni kwa sababu tu ya kulipa fadhila za mema ulionitendea.
Sasa kwa vile ulivyonisikia, unaweza ukanilipa?
Na hayo ndo maisha ambayo niliishi na mume wako.
Mi niseme siwezi kukulipa, lakini kwa sababu nimefahamu na imani tutakulipa. Ngoja kwa leo niondoke, nitajua jinsi gani ya kufanya.
Lakini Shalina, ilikuwa ni swala mimi na wewe kuongea. Ili swala tulitakiwa tukae mimi na wewe tuzungumze ndani. Sasa sio tunakuja kuzungumzia huku nje. Maana yake ni nini sasa mke wangu?
Hivi Sule, unahisi yani mafanikio? Kwa akili yako Sule, unahisi yani mafanikio? Nakuuliza mume wangu. Sikiliza, naomba tena unisikize kwa makini sana. Mimi naondoka, naenda kwetu.
Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu na majini, akawaleta katika dunia kwa lengo moja tu la kumwabudu yeye peke yake. Baadaye akawapa neema ya akili na tamaa kwa lengo la kuwapa mtihani ili amjue yupi atakayetenda matendo mazuri. Kisha akawaonyesha njia mbili, njia ya uongofu na njia ya upotovu. Njia ya uongofu ni kufuata amri zake Mwenyezi Mungu, na njia ya upotovu ni kutokufuata amri zake. Ni bora yule ambaye aliyefariki akiwa mwema na anafuata njia ya uongofu Kuliko yule anayeishi mpaka sasa halafu hajui kama Mwenyezi Mungu amempa nafasi nyingine ya kurekebisha alipokosea. Mtu bora katika wanadamu ni yule anayejuta kwa maovu aliyofanya halafu akatubia akiwa bado ana afya nzuri. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie mwisho ulio mwema.
Kwa mara mwisho nimeongea sana na mume wako. Tuzungumza mambo mengi sana sana. Yaani kwa ufupi alinielezea kuhusu swala zima la mfumo mzima wa maisha ambao mlikuwa mnaishi nyie. Nakumbuka kuna siku moja ulimwambiaga kwamba asipobadilika na akamcha Mwenyezi Mungu, hiyo ndo talaka yako. Kiukweli mume wako alibadilika, kawa mcha Mungu kweli, kawa mtu wa swala tano, na ninavyokueleza mpaka sasa hivi mume wako hatupo naye tena duniani. Na jambo zuri ni kwamba kafariki akiwa mcha Mungu, kafariki akiwa katika misingi kabisa ya dini. Sasa kama jinsi ulivyoahidi, nakuomba tu shemeji yangu utimize ahadi yako, maana sheria ya dini inaongea kabisa, inasema kwamba mwanamke yote atakayefiwa na mumewe lazima akae eda. Shemeji, mimi sina mengi sana ya kuongea. Hizi hapa nguo, hizi hapa nguo za eda shemeji yangu.